Hakuna tena matata, hakuna neno lolote lile baya. Madhali mama mwenyewe ameshafunguka na kuweka wazi yote, basi sisi ni nani tuweze kupinga? Oh yeah, hapa ni Bongo Matukio TV ambapo wewe utajipatia habari pamoja na matukio yote yanayozidi kutrendi kila siku. Cha kufanya wewe ni kujiunga nasi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Noma sana. Sasa kwa wale ambao waliokuwa wakisubiri kwa hamu lile jambo la Zuchu pamoja na Simba Diamond Platnumz kuhusiana na harusi yao, sasa hivi limewekwa wazi kabisa na sura ya bashasha na tabasamu kutoka kwa mama mzaa chema, mama yake na Zuhura Othman Soud aka Zuchu, ameweka wazi na kufunguka yote haya kupitia kwenye mojawapo ya interviews ambazo ameweza kuzifanya siku ya juzi. Mama yake na Zuchu amezungumza vitu vingi sana. Ameongelea kuhusiana na ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake. Ukaribu huu mwanzoni yeye alikuwa akiufahamu kama ni ukaribu wa boss pamoja na mfanyakazi wake. Alikuwa bado hana taarifa hizo za kusema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni wapenda nao, wana date. Yeye kama mama hawezi akaingilia mahusiano hayo ama kuuliza, kwa sababu anajua kama ni kweli lazima atajua tu time ikifika, kwa sababu mambo haya huwa hayajifichi. Ndio maana watu wa Uswahilini husema kuku wako usimhangaikie, jioni tu atarudi mwenyewe bandani. Na hivi ndivyo ambavyo wazazi huwa wanatumia hekima kubwa sana katika kuyaendea mambo yao mbalimbali. Sasa Zuchu na Diamond Platnumz officially wameanza kugusia tetesi za kwao kuweza kufunga ndoa. Kuna picha hii ambayo imepostiwa ilishangaza watu wengi sana kudai kwamba Diamond Platnumz imekuwaje, mbona mapema sana amefunga ndoa nini? Mbona tunaona mavazi haya ya kiharusi harusi akiwa na bibi Zuchu? Na of course mastaa huwa sometimes wanafanya mambo yao kimya kimya, kuna muda hawataki mambo mengi, wanafanya mambo yao then wanapost baadaye. Sasa hii ilikuwa ni picha ambayo watu wengi wamepata nayo mashaka kwa kujiuliza sana, bwana imekuwaje bwana Simba Diamond Platnumz tayari mazingira ama ni aje ni gani? Lakini yote hayo ni miongoni mwa mambo ambayo watu wamekuwa wakiyasubiri kwa hamu sana, kwa sababu ndoa ni jambo la kheri sana sana sana. Kwa hivyo si mbaya kama hawa watu wataingia katika ndoa, na ukiangalia zaidi wote hawa tayari ni watu wazima, dini zinafanana, lakini pia kazi zinafanana. Kwa hivyo basi hapata kuwa na tabu kubwa wala shida wala mashaka ambayo atawafanya wao wasiingie katika mifumo ambayo itawafanya wapige pesa zaidi na kuendeleza maisha yao mengine mazuri mno.